Waluhya tunajua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua mimi nashangaa na watu. Sasa huu ndio president ma youth. Hii ndio president ma Gen Z. Hiyo ndio president watu nataka kuchange. Hii ndio akili ya change. Hii ndio akili ya change. Before niweke hii video usikie Sifuna, na gani hata nyinyi mmesikia Sifuna. Wamenyamaza hapa kwa TikTok, wataka kuongea kwa hizi video. Video ile ya Gachagua aliongea nonsense, wamenyamazia. Hii video Sifuna anaongea nonsense, wamenyamazia. Sasa hii ndio akili ya president ambayo iko na change. Hii ndio akili ya Gen Z ambayo iko na change. Hii ndio akili ya youth ambayo iko na change. Eh? Anasema affordable housing ambao umejengwa huko Busia, sio umejengwa Bungoma huko. Walio hawezi ishi huko kwa sababu kuku hawezi panda 12 floor huko. Wanataka wabaki bila walikuwa. Ndio kuku zao ingie huko. Barabara hataki kwa sababu hiyo barabara ikijengwa magari itapeleka mahindi haraka haraka, hadi watu watapata accident, hataki hiyo. Anasema hizo chuma imejenga affordable house huko, wangepeleka wajengee mchari amujengee ward. What is this? Hizi ndio akili iko kwa linda wananchi, linda uhuru. Hii si linda wananchi, hii ni linda uhuru. Hii ni linda uhuru kabisa. Ndio maana kumbe Orengo alitujengea mchari kwa sababu kuna akili kama hii ya Sifuna. Hii ni linda uhuru. Hebu sikieni, huyu ndio sasa president ambayo anataka compare Kenya na America, anataka compare Kenya na Japan, anataka Kenya ikuwe kama nchi zingine. Kwani nyinyi unapiga siasa, unataka change, change gani unataka? Ni change ya ukabila ndio ongoze au change ya ni nini? Hii change nyinyi unataka? Change ya Mkale atoke, Mluya aingie. Au change ya Kikuyu atoke, Mjaluo aingie. Hizo ndio change unatupiga siasa hapa. Hebu msikieni Karine, hebu msikieni president ya Mluya bila nafikiria. Hebu msikizeni.
Hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor bana boss. Sasa
Sikia, yani hawezi ishi, Mluya hawezi ishi pale kuku yake afiki 12 floor. Waluya, nyinyi ndio nasema, nyinyi ndio Sifuna. Hii ndio akili uko nayo. Hii ndio akili. Hey.
Hivi vitu yote unajengea nani kama unatupiga risasi? Unajenga ati affordable housing. Nilienda Funyula na watu wa Funyula wanajua. Funyula wamejenga affordable housing inaenda 12 floor huko. Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor bana boss. Namba 2, unatupiga risasi ati kwa mguu na umetuweka 12 floor. Na hakuna
So hii ndio akili ya kuchange Kenya. Hii ndio akili ya kuenda maleleo Kenya. Hii ndio akili ya president. Hii ndio sasa change. Sasa hii ni agenda. Hii ni maoni. Hii ni siasa. Hii ni kelele. Mimi naambia mtu yeyote, ukiona mtu yeyote anaongea sana kwa maendeleo ya action ako zero. Ukiona mtu ananyamaza sana kwa maendeleo ya action ako number one. Talking too much iwezi leta maendeleo. Sasa sikieni huyu president, hiyo ndio akili ya change. Tuendelee kusikia upuzi kama haya.
Lift kwa hizo nyumba. Unataka tupande na nini tujivurute mpaka 12 floor? Hakuna. Namba 3, ukiangalia uulize tu watu wa Funyula ukweli. Hiyo simiti yote ambayo imetumiwa kwa hiyo affordable housing na concrete na nini na chuma, kama tungeingiza kwa hospitali ya Busia, tungejenga mochari mzuri, tungejenga wards za kina mama, tungejenga wards za kina baba, tungejenga shule bana. Waulize wenyewe. So
So anasema hizo machuma, hizo masimiti, hizo magharama mmetumika huko kujengea watu nyumba ya kuishi, ingepelekwa ijengwe mchari kuweka maiti, ikipelekwa ijengwe ward ya kuweka wagonjwa. So hiyo ndio akili uko nayo, huh? Si wache mwingine akuja ajenge hizo maward na hospitali, wacha huyu ajenge manyumba. Yes. Wewe ngoja wakati yako, wewe kama wewe senator, wewe umejenga ward ngapi huko kwenyu? Sitting allowance zako umejenga no ward ngapi huko kwako? Travel allowance zako umejenga nayo mchari ngapi huko kwako? Pesa zako ya allowance zinaenda wapi? Kwa sababu tukisema fanya kitu kama Sifuna, unatuambia kazi ya Sifuna ni nini? Hii ndio akili ma Gen Z wanasema wako change. Hii ndio change iko hapa. Hii akili iko empty.
Kuwe na Uhakika kwamba hii vitu hatuzungumzi tu ati wanasema ati Sifuna hataki barabara. Hapana, tunasema tunataka barabara ambayo tutaishi tutumie, sio ati unatengeneza hii highway, eh? Hii highway ya kwenda Rironi Mau Summit ndio gari za maiti zikibeba vijana yetu kwenda Western ati zifike haraka. No, we want to be alive, but we want to live. Sisi Waluhya tunajua hatu
Sasa huyu, wacha wale ambao wanamsupport wa support. Hii ndio change nyinyi unataka. Ai, wacha Ruto aendelee na two term. Nilikuwa nataka kuchange nia yangu, lakini sasa hii si change. Si change nia. Wacha nibaki na Ruto.